Ujazaji huu unafanyika kiholela. Zaidi ya mitungi 50 ina ujazo wa gesi na imekuwa ikihifadhiwa kienyeji, ambapo ni hatari, hakuna tahadhari yoyote. Na maeneo haya ni maeneo ya biashara, lakini pia yapo jirani sana na maeneo ya makazi ya watu. Na hata kufuatilia kwamba kama ana cheti cha usalama dhidi ya moto hana, na hata leseni yake yenyewe ya biashara inaonyesha kama ni duka. Kwa mtu huyu, na bahati nzuri tunashirikiana na mamlaka zingine ambao wameweza kufika eneo hili ambapo ni jeshi la polisi. Wamefika wenzetu pia wa vipimo, wakala wa vipimo ambao wameweza kubaini pia nao mapungufu kwa mujibu wa taratibu zao. Wamefika pia wadau mbalimbali kama wa Taifa Gas, Oryx Gas ambao pia nao kupitia taratibu zao za umiliki wa hizi silinda au mitungi ambao wameikuta hapa, bado na yenyewe imekuwa ni kinyume na taratibu ambapo mmiliki wa shughuli.
Nilipofika hapa nimeweza kupima baadhi ya mitungi, tumepima vizuri kabisa, na katika kuipima mitungi mingi imeonekana iko sahihi kulingana na kiwango cha kinachotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa ile maximum permissible error ya mitungi mingi iko sawa. Unaona? Kwa hiyo kwa upande wa wakala wa vipimo kumeonekana hakuna shida kubwa, ila changamoto iliyopo kwamba inafanyika ujazaji wa mitungi ya gesi kinyume cha taratibu za sheria. Hiyo ndiyo changamoto ambayo tumekuta hapa kwamba huyu mfanyabiashara anafanya refilling ya mitungi ya gesi kinyume cha sheria, kwa sababu amekutwa akiwa na compressor pamoja na vifaa ambavyo vinamsaidia yeye kuweza kujaza mitungi midogo ili kwa ajili ya kuweza kuwauzia wateja.
Okay, na kwa majina naitwa Engineer Lorivu Longidu, ni manager wa EWURA kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini inaangalia mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara pamoja na Tanga. Jukumu moja wapo la EWURA ni masuala ya udhibiti kwenye masuala ya nishati pamoja na maji. Na tunaposema nishati tunaongelea masuala yote yanayohusu petroli, hii gesi ya kupikia majumbani maarufu kama LPG, lakini pamoja na gesi asilia. Katika kanda ya kaskazini tumekuwa tukifanya zoezi la ukaguzi ili kuhakikisha kwamba biashara ya gesi hususan hii ya kupikia ya majumbani inafanywa kuzingatia sheria na mujibu wa taratibu ambazo sisi kama wadhibiti tumeziweka, kwa sababu moja ya jukumu letu ni kuandaa kanuni na taratibu mbalimbali za udhibiti kwenye eneo hilo. Katika mkoa wa Kilimanjaro tumekuwa tukikutana na changamoto ya uuzaji holela wa hii gesi ya kupikia majumbani maarufu kama LPG, na wafanyabiashara ambao sio waaminifu wamekuwa wakifanya biashara hii kwa kutozingatia ile misingi au kanuni za ufanyaji biashara hiyo, na hivyo kupelekea kuweza kuhatarisha aidha maisha au mali za wafanyabiashara hao, lakini pamoja labda na majirani wanaozunguka. Siku ya jana au tuseme ni siku ya leo, katika eneo la mtaa unajulikana kama New Street, huko karibu na hoteli maarufu ya Zebra, kuna mfanyabiashara mmoja ambaye tumemkuta akifanya hiyo biashara ya uuzaji wa gesi ya kupikia LPG majumbani akijulikana kama Baby Junction, na ambaye mhusika kabisa kwenye hiyo biashara anajulikana kwa jina la Dharmesh Vasram Velji, katika wilaya ya Moshi mjini hapo. Na tumemkuta na vitu ambavyo vinapelekea kuona kwamba mazingira anayofanya ile biashara kwanza ni hatarishi, lakini anafanya kitu ambacho tunasema ni kinyume na taratibu. Kinyume cha taratibu maana yake ni kwamba anafanya kitu kinachoitwa illegal refilling, yani ujazaji wa mitungi ya gesi kwa kutofuata taratibu, na kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo tumemkamata leo tukiwa tukishirikiana na vyombo vingine vya usalama ikiwemo jeshi la zimamoto. Tumemkuta akiwa na siri za makampuni mengine ambayo sio siri za kampuni yake, lakini vivyo tumemkuta akiwa na mitungi ambayo ni mikubwa ya kilo 38. Mitungi hii kwa kawaida huwa haiuzwi kwa wateja ambao ni warejareja. Hii mitungi mara nyingi inauzwa kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni zetu, inatakiwa kuuzwa kwa wale watumiaji wakubwa, kwa mfano mahoteli au hata kwenye yale mahoteli ya mbugani kwa ajili ya matumizi. Sasa huyu bwana anaonekana hii mitungi mikubwa anaichukua na kuhamisha kwenye mitungi midogo, yani anafanya kitu kinaitwa illegal refilling au decanting. Kwa kufanya kitendo hicho kwenye mazingira ambayo si salama, maanake kwanza anafanya biashara kinyume taratibu, kwa sababu kwanza hana leseni, lakini anaweza akahatarisha mali pamoja na usalama wa watu wanaomzunguka pamoja na yeye mwenyewe.
Kwa hivyo tuseme mpaka sasa hivi ni nini ambacho kimefanyika?
Ya kilichofanyika sasa hivi tumeifunga hiyo biashara.
Ile mitungi tumeichukua, tumekusanya vile vifaa vyote kama ushahidi, zikiwemo hizo sili za hayo makampuni mengine ambazo anatumia kufanya hiyo refill na kuzifunga kuonyesha kwamba ni bidhaa halali, kwa sababu hizo sili sio mali yake, ni sili za kampuni ambazo tumeshafanya mawasiliano nao. Kwa hiyo tumezichukua hizo sili na tumezikamata na tumeweza kuziweka sehemu salama, na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba yeye sasa hivi biashara ile tumeifunga, hataendelea kufanya biashara. Kinachofuata sasa hivi ni kwenda kumletea sasa kitu kinachoitwa compliance order au amri, ili aweze kutoa maelezo kwa nini anafanya biashara. Yeye sisi kwa taratibu zetu ni kwamba sisi sio kwamba tunamfungia mtu, tunaweza tukamfunga. Sisi vile vile tunachokifanya ni kwamba tunafunga tu kwanza ile biashara, alafu zile taratibu za kisheria zitakuja. Mara nyingi taratibu zetu ni kwamba tutaifungia biashara kwa sababu ya usalama, lakini tutampa nafasi atoe maelezo kwa nini anafanya hicho alichokifanya kwa kutozingatia sheria. Then tutakuja hatua ya pili ambayo mara nyingi aidha tutampiga fine au tutamkabidhi sasa kwenye vyombo vya usalama kwa ajili ya hatua zingine za kisheria zaidi. Kwa sasa hivi kilichofanyika kwamba ile biashara tumeifungia na ile mitungi na zile siri zote tumeikamata na kuipeleka sehemu ambayo tumeifungia, ambako tu kama nilivyosema tumeshirikiana na jeshi la zimamoto. Kwa hiyo inaenda kuhifadhiwa sehemu ambayo ni salama kwa ajili ya kusubiri hatua hizo zingine za kisheria sasa.
Asante sana kwa ushirikiano.
Wanakwepa mpaka kodi za serikali. Hata TRA hawatambui, wanakuja wanakuta ameweka gesi zake mitungi miwili mitatu hapo nje, inaonekana kama ni wakala au mchuuzi mdogo tu wa gesi, anauza kwa ajili ya wakala wa kuwauzia kampuni za gesi, lakini kumbe ni mfanyabiashara mkubwa, ana store na nyingine anazihifadhi kwenye container kama hizo unavyoona hii container hiyo gari mbovu iliyoko hapo.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.